Sasa tuzungumze mambo mengineyo kidogo. Ninakuona umetangaza show ya mwezi Mei. Kwa hali hiyo sijui mambo yako vipi, lakini nini kinachoendelea na kuna wasanii ambao umeshawaleta hapo, na pia ninakuona unafanya ni podcast zile unakuwa unatangaza, ni kwamba umefungua ulimwengu mwingineo tena wa kuwa unatangaza ama ni vipi, na ni vipi kuhusiana na hiyo show ambayo mnaiandaa na iliyopita pia ilikuwaje?
Kiukweli mimi bwana ninapenda sana entertainment tangu zamani, yani ndo first period yangu kwenye maisha yangu, napenda entertainment. Entertainment yoyote ambayo ina include kwamba watu wa enjoy, wafurahi yani. Alafu pia biashara zangu zinahitaji sana promotion. Biashara zangu zinahitaji sana promotion, especially South Africa. Hamna media au hamna broadcast ambazo za Kiswahili kama Tanzania. Tanzania ingekuwa Tanzania ningewapa watu kazi vijana wengine wapate ajira ili wanitangazie biashara yangu, lakini kwa South Africa hakuna hivyo vitu. Kwa hiyo inanibidi niingie mwenyewe front ili nifanye ili vifike pale ambapo mimi ninapohitaji. Ndio maana nakuwa najitahidi kufanya mwenyewe, lakini na Mungu akijalia na program kubwa sana kuleta vijana kutoka Tanzania kwa ajili vijana kuja kufanya hivyo vitu kwa uweledi zaidi na kwa professional zaidi. Kwa sasa hivi naona bora nifanye mwenyewe kwanza ili nioneshe njia, alafu pia hata vijana nikiwatoa Tanzania hiyo nyepesi kwa wao kufanya vile.
Okay, show iliyopita mlikuwa na wasanii gani wa kutoka hapa Tanzania na show ijayo mnatarajia kufanya kitu gani?
Show iliyopita nilijaribu kuleta ma DJ kutoka Tanzania kwa sababu watu wengi wanaoishi South Africa wa Tanzania wanamisi nyimbo za Kitanzania, kwa sababu wakienda maklabu huko wanapigiwa nyimbo tu za hapa. Unajua South Africa ni wabinafsi, eh? Yaani hawawezi kupiga nyimbo ya mtu kutoka nchi nyingine tofauti na kwao hapa. Unaweza kwenda klabu wewe hata mwezi mzima usisikie nyimbo ya kibongo, labda umesikia kwa mbali labda nyimbo ya Kinigeria kapigwa Davido mara moja au Burna Boy, na hapo labda DJ tu huyo, yani yeye mwenyewe tu anamudia kufanya hivyo, lakini nyimbo yoyote ya Kitanzania huwezi kusikiliza katika klabu ya aina yoyote, au msanii yoyote Kitanzania huwezi kumsikiliza katika klabu ya aina yoyote. Ndio maana nikaona bora nijaribu kufanya hii, kuleta hii festival, Waswahili Festival, ili wa Tanzania wao na enjoy nyimbo za kwao. Kwa hiyo so far nimefarijika kuona utikio ulikuwa mkubwa na watu walijaa, walikuwa wengi kwenye hiyo show yangu, na watu walienjoy, na madj walipiga nyimbo za Kitanzania, na wa South Africa pia walizielewa nyimbo za Kitanzania pia wakacheza, wakauliza hizi nyimbo za wapi, tukawaelekeza za Tanzania, wakasema mbona ni mzuri hizi nyimbo za kwenu. Kwa hiyo kidogo imeleta mwanga, lakini pia nataka niandae show nyingine mwezi ujao, najaribu kuongea na wasanii wa Tanzania, lakini imekuwa ngumu kidogo kutokana na hizi vurugu zinazotokea huku. Watu wananiulizia sana kuhusu vipi vurugu huko, sisi tunaogopa kuja. Kama hapa sasa hivi kuna wasanii ni mwatageti wanatakiwa waje kutumbuiza upande wa wanawake, wanataka manyimbo yale mataarabu, cheleba na vibao kata. Nilijaribu hebu tulizungumzia hili kidogo, hata mama yangu akilisikia kidogo asiwe na hofu. Nilikuwa najaribu sana kumconvince au kuongea naye kuhusiana na show Mama KHADIJA Kopa. Niliongea naye sasa, nimeongea naye juzi, jana, leo, lakini leo katoa sababu zake ambazo nadhani zinalenga kutokana na hizo za fujo. Kasema hawezi kuja kutokana anaogopa huku.
Sababu za kiusalama zaidi.
Lakini kiukweli Watanzania wanaishi South Africa, especially wanawake wanataka KHADIJA Kopa aje kufanya show huku, ndio mtu ambaye wamemchagua, ambao wanamtaka aje kufanya show huku.
Ni vizuri sana kuona KHADIJA Kopa bado anahitajika katika kiwango hicho. Na
Sana katika watu ambao wanahitajika ni KHADIJA Kopa, wanamhitaji sana madada wa Tanzania. Mimi bwana nimuondoe hofu huku nikiandaa show, mimi naandaa show ni kubwa, sehemu ambayo yenye usalama, sehemu ambayo iko safe, Watanzania ambao wanakuja pale wanajielewa, wanalipia viingilio vikubwa, wanakuja kuenjoy na hamna chochote ambacho kinaanza kutokea cha fujo labda si nini. Na sehemu ambayo mimi nafanya hizo show sio sehemu ambazo Uswahilini. Mimi nachukua show sehemu ambayo ni uzunguni, ambao hata mtu akija anaona kabisa ni sehemu ambayo kweli ya wastaarabu. Mimi nafanya show yangu, mimi nafanyia Santoni. Sehemu hata ukiuliza mtu yote Santoni sehemu gani, ni sehemu ambayo wanaishi washua tupu.
Ni sawa. Na kwa hawa vijana wetu wa kisasa, new generation, ni nani ambaye anahitajika huko kwa sana kwa sasa?
No, wasanii ni wengi ambao wanahitajika. Ndio maana hata mwaka juzi nilifanya White Party nikamleta Dayo, Chino na yule MC Zomofani kwenye Singeli. Walipokelewa vizuri watu wote. Yaani watu wote walipokelewa vizuri na walifanya show mzuri. Kwa hiyo tukisema 8 na 8 itakuwa kama tunaweka matabaka, lakini wasanii wote wanahitajika. Lakini Kila msanii atakwenda kwenye programu zake, yani leo atakuja huyu, kesho atakuja huyu. Kama ile nilivyoanza juzi kuhusiana na ma DJ, nimepata sehemu ambayo kubwa mzuri, ambayo watu wanaenda, watu wengi sana, sehemu ambayo inafahamika South Africa inaitwa Maboneng. Ni sehemu ambayo watu wengi wanapenda sana kwenda kuenjoy kwa sababu kuna klabu zaidi ya 30 hiyo sehemu. Kwa hiyo tumepata nafasi wa Tanzania, nimepata mimi nafasi, nimechaguliwa kwamba niendeshe hiyo klabu kupitia zile event zangu nazozifanya. Kwa hiyo nikaona cha kwanza kabla ya yote niite kwanza ma DJ tupige mzini, then ndio naanza mwezi ujao kuanza playlist ya wasanii gani wanatakiwa kuja kwenda kutumbuiza hiyo sehemu. Lakini first ilikuwa kwa wanawake kwanza, Khadija Kopa ndio iko hivyo, lakini kuna msanii mkubwa pia ambaye bado niko naye kwenye mazungumzo ambaye atakuja kutumbuiza hiyo sehemu na wengine wengine. Kwa hiyo itakuwa hii kitu endelevu kila mwezi, mwisho wa mwezi nitakuwa naleta wasanii wawili au watatu.
Sawa, mimi nikutakie kila laheri na asante sana kwa mazungumzo na wewe kutufahamisha hali halisi iliyoko hapo South Africa, na vile vile kuombea mambo yasiyo mabaya, kila kitu kiwe sawasawa na muendelee kuishi kwa amani hapo ikusudi mishemishe na maisha yaweze kuendelea.
Asante sana bwana kwa kunioji, na pia naomba tuondoe hofu hizi mama zetu, baba zetu waliokuwepo au ndugu zetu waliokuwepo Tanzania. Sisi wa Tanzania tuko safety kabisa, yani tuko salama, hakuna Mtanzania yote aliyodhurika wala aliyopata tatizo wala aliyopata mushikile aina yoyote. Na sisi wa Tanzania tunapendwa sana South Africa. Wa South Africa wanatageti watu wao, sio sisi wa Tanzania. Sisi wa Tanzania hata tukiulizwa where you from Tanzania, hatufanyi hivyo vitu, hatuna rekodi mbaya. Kwa hiyo sisi wa Tanzania kidogo tuko salama.
Haya bwana, poa poa.
Shukrani sana.